Nimeona klipu inayozunguka kwenye mitandao ya kijamii, nakiri kuwa huyo kijana ni wangu ambaye ni mtu mzima anajitegemea na ana familia yake. Nimemwagiza mkuu wa kituo kwa sababu amekosa adabu kwa jeshi la polisi na ametenda kosa la usalama barabarani. Ashughulikiwe bila huruma kwa mujibu wa sheria, na binafsi naomba radhi sana kwa walioathirika na mkasa huo, lakini pia kwa jeshi la polisi na Watanzania wote, poleni kwa usumbufu wowote mlioupata. Ni mimi George SIMBACHAWENE.
Sawa, I understand kwamba
Unajua kinachotusumbua hapa? Ngoja kinachotusumbua. Pombe ikiwa imeisha, you will get on your sense and I will be I'm telling you.
ah, hapana bro, mimi nimekunywa lakini I'm not drunk.
Wewe unasema sasa hivi saa 11.
Ah, nisikize kimoja.
Saa 11. Wewe saa 11.
Mimi I'm not drunk. Yaani nimekunywa lakini mimi sijai kufeka kwa polisi bro, lakini I understand what I'm doing, sawa.
Ndio nakwambia relax, relax.
Mimi ni wazi wa nimegonga.
Haya, sio ya kuona.
Bro,
Sasa kumembana akona pale fanyaje?
Akakupiga kwa nyuma yani.
Hata nipiga kampiga ubavuni.
Ah, mimi kanipiga mbele. Kanipiga ubavuni mbele. Wewe utaiona gari ile mwanangu.
Ya.
Mimi kanigonga kwa nyuma, then kakimbia. Alafu anasema kwamba yeye ni mtoto wa SIMBACHAWENE. Umenielewa? Hakuna mtu wa kumfanya kitu chochote kile hapa Tanzania. Mtoto wa waziri huyo. Unaona? Anagonga anakimbia. Ina maana maaskari ndio wamekuja kutusaidia.
Akamwambia wanawaambia hapo.
Anasema kwamba yeye ametoka element asubuhi. Kwa hiyo wanaume wanatoka, nimemwambia wewe ni mvulana unatoka element asubuhi. Wanaume sisi tushaamka saa nyingi. Sasa hivi tuko kwenye mihangaiko. Umenielewa? Amegonga gari ya kwanza, gonga gari ya pili, alafu anaondoka. Anafika polisi anasema hakuna mtu wa kumweka ndani, mtoto wa SIMBACHAWENE. Eti gari za bei gani? Mtoto anajeuri yule. Hajawahi kupatikana, mtoto wa waziri yule.
wanaweza wanilipe.
Haya, chukua hizo kaa.
Wanilipe milioni yako, wanilipe hapo. Wanilipe, waambie wanilipe, wanataka kunipiga, wamenisukuma wanilipe.
Kaa basi kwanza.
Wanilipe waambie. Watu kunipiga mimi?
Kaeni pale kwenye benchi.
Unamuita mwanamume mwenzako msenge?
Ndio, naona nataka. Baba, nimekuheshimu wewe muda mrefu sana, lakini
Tukae pale, tukae pale.
Sasa hapa tupo kwenye vyombo vya usalama.
baba, I don't care anymore.
Tukae.